Shikamoo mzee wangu.
Marhaba kijana, jambo baba.
Ah, si jambo. Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari Jumanne.
Omari Jumanne, nimekuona kipindi unaokota makopo pamoja na mifuko ambazo zimeachwa na nimevutiwa sana kupiga stori na wewe, na ndio maana nikakwambia mzee wangu, naomba uje tupige stori.
Sasa.
Sasa mimi nilikuwa natamani kidogo nipate stori ya maisha yako kwamba ilikuwaje mpaka umeingia kwenye masuala ya kuokota makopo na mifuko, ambapo katika jamii watu wanaona kama ni kazi ya kawaida sana na ni kazi ambao aidha wanafanya mateja wehu ama watu ambao wale hawana mbele wala nyuma. Sasa wewe unaweza ukatupa stori ya maisha yako kidogo mpaka amefikia huko kwenye kuokota mifuko na
Mimi naweza nikakupa stori ya maisha yangu, ila kutokana na kuokota maisha yangu, kutokana na haya makopo naoniona na okota okota haya, mimi nimetoka Kahama. Baada ya kutoka Kahama, maisha unajua binadamu sisi ni kubadilisha hali ya upepo. Baada ya kutoka Kahama nimefikia Morogoro. Na kufikia Morogoro hapa sikuja na hela zangu kusema moja kwa moja nifungue biashara. Nimekuja Morogoro hapa, kwanza nimelala nje, la pili nimefanya kazi za zingine zingine, nikawa nalala stendi. Baada ya kukaa basi nikapatapata, baada ya kupatapata kazi nikawa namenya menya viazi ili si ugeni, ili nipate kula. Nikawa namenya menya viazi, basi na mimi nikapata nguvu kidogo, ndo nikachukua chukua biashara kidogo, nguvu kidogo, nikanunua nunua sindano, nyembe, naenda nalangua dukani, basi mimi namwaga mwaga, nikawa niko sokoni, kwa sokoni, basi hivyo hivyo nikawa nabangaiza na uwenyeji nikawa naupatapata. Sasa baada ya kupatapata uwenyeji, biashara nikawa naenda nayo. Hii kazi ya makopo nilikuwa sijui kwanza, ila na mimi mwenyewe nilikuwa na wadharau, naona au machizi au wavuta unga au bana mshahara na hii walanika wanalana kwao. Basi na mimi baada ya kupata matukio tena, nilikuwa na biashara yangu nilikuwa machinga, nauzauza vifaa, napata riski ya kula. Basi wagambo akaja akanitembelea, ila siku.